Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mapema leo Mwenge wa Uhuru umefika katika wilaya ya Sengerema ukitokea halmashauri ya wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Mwenge huo umepokelewa na mkuu wa wilaya ya Sengerema Bi Senyi Ngaga, ambapo umeweza kutembelea baadhi ya miradi, kuweka jiwe la msingi pamoja na kuzindua miradi hiyo.
Sengerema oye! Mwenge wa Uhuru oye! Nyamagana safi! Nyamagana mpo? Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu wa 2021, Luteni Josephine Paul Mwambashi, kwa niaba ya wananchi wa Sengerema naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa Nyamagana. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Habari zenu tunazo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakupongeza sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu nilisema mnawakilisha mkoa vizuri, na ninaamini baraka ambazo mmeanza nazo basi mtakuwa mmetuachia na sisi tunaoendelea leo. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kutuletea mwenge ukiwa salama salimini. Nyamagana oye! Sasa tunawaruhusu, mkipenda kukaa na sisi karibuni sana, lakini kama mnaondoka tunawatakia safari njema, lakini tunaomba muendelee kuwepo ili mtuibie siri kidogo. Nini siri ya mafanikio ili tuweze kufanikiwa? Mwenge wa Uhuru oye! Sengerema oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge mwaka huu 2021, sisi Sengerema tuko tayari. Sengerema ni watiifu, tuko tayari kwa ajili ya maelekezo yote. Tunatumia mwenge huu kujifunza pia pamoja na kusambaza upendo na mambo mengine yote. Lakini Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge maalum, imekupendeza kabla hatujaendelea na ratiba yetu utatutolea ujumbe hapa hapa. Umeona sio vema uone wananchi wengi hivi alafu uondoke bila hata kuwasalimia, ingawa ratiba ilikuwa mbele kule kwa ajili ya kutoa ujumbe. Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wetu safi!
Baada ya mapokezi hayo, kizungumkuti kimekuja kwenye mradi wa maji Tabaruka Nyampande, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge Luteni Josephina Paul Mwambashi amegoma kuzindua mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 fedha za Tanzania, baada ya kuonekana kuna changamoto ya matumizi ya fedha hizo na kumwagiza kiongozi wa TAKUKURU wilaya ya Sengerema kukagua upya mkataba wa mkandarasi pamoja na matumizi ya fedha za mradi huo.
Mwenge wa Uhuru oye! Sengerema safi! Ndugu zangu, tuko hapa kwenye mradi wa maji na Mwenge wa Uhuru ulielekezwa kuja hapa kwa ajili ya kuzindua, lakini tumetumia muda kwa ajili ya kukagua ili kujihakikishia kama mradi huu umesimamiwa vizuri na pesa iliyotolewa kwa nguvu ya wananchi kwa kupitia serikali kama imesimamiwa vizuri. Kwa taarifa tuliosomewa ni kwamba mradi umegharimu bilioni 1,898,115,078. Tumetoka hapa tukaenda kwenye tanki la maji kwa ajili ya kufanya ukaguzi, lakini pia tumeenda kwenye baadhi ya mabomba, lakini tumebaini kasoro zifuatazo katika mradi huu. Kwanza kabisa, mfumo mzima wa maji bado haujatengemaa kwa sababu mabomba yanapasuka na yanafumuka, na mfano mzuri tumeuona hapa tukiwa hapa hapa kwenye mradi, mabomba yamefumuka. Lakini pia kwenye tanki kule tulikokwenda tumekuta maji yanamwagika chini, yalimwagika sijui ni jana sijui ni juzi, lakini maji mengi sana yamemwagika chini, na tulijaribu kumuuliza fundi akasema walikuwa wanafanya matengenezo siku ya jana. Sasa mradi bado ni mpya kabisa, lakini mabomba yanapasuka. Lakini la pili, taarifa za fedha haziendani na mradi. Kuna baadhi ya majengo ambayo hata ukiangalia kwa macho ya kawaida na gharama ya pesa Haiendani. Mfano, kwanza utengenezaji wa DP, mabomba yale 22 ambayo yametandazwa katika vijiji mbalimbali. Bomba moja limegharimu milioni 2,700,000. Lakini pia kuna fensi hizi zilizozungushwa hapa tulipo pamoja na kwenye mabomba pamoja na kwenye tanki. Fensi moja imegharimu 700,000, milioni 7,500,000. Lakini pia nyumba hii ya pampu ambayo ni hivi ilivyo ndani, kuna pampu ambazo zimefungwa. Nyumba hii peke yake imegharimu milioni 38. Lakini pia kuna nyumba ile ya kuishi operator ambaye atakuwa ana operate hapa mitambo, ile nyumba imegharimu milioni 59,571,000. Sasa kwa haraka haraka tu, hayo ni mambo machache ambayo tumefanikiwa kuyaangalia na kuona kwamba pesa haijatumika ipasavyo. Pesa iliyotumika ni nyingi kuliko hivyo maeneo mbalimbali ambayo tumepita kuyaangalia. Lakini pia katika kuchambua nyaraka tumeambiwa kwamba mradi umegharimu bilioni 1,898,011,078, lakini nyaraka zote tulipojumlisha tumepata gharama ya bilioni 1,853,242,460. Tukitoa hapo tutakuta kwamba kuna milioni 44,872,618 hatujaziona. Lakini pia mkandarasi ambaye alipata tenda ya kutengeneza mradi huu aliomba tenda akapewa, akafanya hayo matengenezo na ukarabati wa mradi, lakini muda ukaisha, akaomba tena muda, akaongezewa muda kwa ajili ya kuendelea kukamilisha. Lakini kwa kuongezewa muda huo mara mbili, lakini bado tunaona majanga kama haya, mabomba yanafumuka. Ina maana ubora wa mradi huu tuna mashaka nao. Basi kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu kwa sababu kama tunazindua ni lazima tujihakikishie huduma inapatikana kwa uhakika. Kwanza kuchunguza mradi huu na hatua stahiki zichukuliwe. Uchunguzi ufanyike kwa mujibu wa sheria na hatua stahiki zichukuliwe. Na uchunguzi huo ulenge moja kwa moja kwanza kuchunguza mkataba wa mhandisi ambaye ametekeleza mradi huu, lakini pia kuchunguza gharama ya fedha zilizotumika katika mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili tumpe kazi rahisi mtu wa TAKUKURU, hapa tuna nyaraka chache ambazo tutakukabidhi na wewe utamkabidhi mtu wa TAKUKURU kwa ajili ya kuanza uchunguzi mara moja. Tunajua kazi itakuwa ni kubwa, tunaweza tusipate majibu leo, lakini Mwenge wa Uhuru utahitaji kupata mrejesho wa mwanzo wa kazi ilivyoanza kufanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua hauna siku nyingi hapa, lakini tunaomba na wewe pia usaidie kulisimamia hili uchunguzi wake ili tuone utekelezaji wake unakuwaje, kwa sababu maji ni huduma muhimu sana na tunasimamia sana miradi hii ya maji ili kuhakikisha wananchi wanapata maji kwa uhakika. Na pia mtu wa TAKUKURU tutaomba uchunguze na vifaa vilivyotumika katika kutekeleza mradi huu kama kweli vilikuwa na ubora. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaomba na wewe ushirikiane na taasisi husika kuhakikisha tunasimamia na kuangalia utekelezaji wa mradi huu ulikwendaje. Na kama baadaye utakuja kujiridhisha, basi utaratibu mwingine utafanyika kwa ajili ya kuzindua mradi huu. Naomba nikukabidhi hizi baadhi ya nyaraka ili mkabidhi mtu wa TAKUKURU, atatoa kopi mbili. Kopi moja tutapatiwa sisi, lakini kopi moja atabaki nayo kwa ajili ya kuanza kazi, na hizi original atawarudishia wahusika wa mradi.